Hii mtumishi wa Mungu Pastor Elias Ndeda from South Africa. Welcome.
Again, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, kwa mara nyingine tena tunakushukuru
We are ready to receive from you.
na tuko tayari kupokea kutoka kwako.
We want to drink from you.
Tunataka tunywe tena jioni ya leo kutoka kwako,
The entrance of your word brings life
kwa maana tunajua neno lako linapoingia ndani yetu uzima nao unaingia,
and makes the simple to be wise.
na wale ambao ni wajinga, ambao wana maarifa, wanakuwa ni wenye hekima.
Your word is life to them that receive it
Neno lako ni uzima kwa wale walipokeao,
and healing to their fleshes.
na neno lako ni uponyaji katika miili yao.
You sent your word and your word healed them.
Nawe ulituma neno lako, neno lako huwaponya.
And where the word of the king is, there is liberty,
Na pale ambapo neno la mfalme lilipo, kuna uhuru, kuna nguvu, kuna uweza wa kimungu.
there is power, there is dunamis. And so today we come again.
Na tazama tena jioni ya leo tunakuja tena mbele zako.
We have been receiving the whole day.
Najua tumekuwa tukipokea tokea asubuhi.
Now I pray for the grace of a flow,
Baba, ninaomba neema ya kutiririka tena,
so that we may have a flow in this place.
ili tuweze tena kutiririka katika mwelekeo ambao unataka tuelekee.
Teach us and we shall be taught.
Tufundishe, tutafundishika.
Rebuke us and we shall be rebuked.
Tuonye Baba na tutaonyeka.
Correct us and we shall be corrected.
Tusahihishe Baba na tutasahihishika.
Poverty shall not prevail again.
Umaskini hautashinda tena.
The days of poverty are numbered.
Siku za umaskini zimekaribia kufika mwisho.
The days of poverty are over.
Siku za umaskini zimekwisha,
Our people shall be liberated.
na watu wetu watawekwa huru.
Our people shall walk in high places.
Watu wetu wanatembea katika mahali pa juu.
Our people shall walk in dominion.
Watu wetu wanatembea katika viwango vya utawala.
Tonight I stand before a people
Jioni ya leo nasimama mbele ya watu
that are potential billionaires
ambao ni mabilionea wenye hazina ya kuwa matajiri wakubwa
in this nation of Tanzania.
katika taifa hili la Tanzania.
And I decree and declare that the God of Abraham,
Nami natangaza na kuamuru ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim
that called Abraham out of the land of Ur of the Chaldeans,
aliyemwita Ibrahim atoke katika nchi ya Uru, katika nchi ya Wakaldayo,
called Abraham and his father, that pulled Abraham out of Haran
akamwita Abraham baba yake, ambaye alimtoa Abraham kutoka Haran na ukampatia agano na ukamtolea nadhiri.
and gave him a covenant, made a pledge to him. Abraham was an idol worshiper
Abraham alikuwa mtu anayeabudu sanamu,
because Terah was an idol worshiper, and Terah was Abraham's father.
kwa sababu Tera alikuwa ni mwabudu sanamu na Tera ndiye alikuwa ni baba wa Abraham.
We tonight call a God.
Baba, jioni ya leo, e Mungu, tunamwita Mungu ambaye aliweza kumwita hata mwabudu sanamu
We call on a God that can call an idol worshiper and make a covenant with him
na akatengeneza agano na yeye na akaanza kumbariki.
and begin to bless him. You are the same God.
Wewe ni Mungu yule yule, wala hujabadilika.
You have not changed. Tonight here at the Mountain of Fire, we call upon your holy name.
Jioni ya leo mahali hapa katika mlima huu wa moto tunaliitia jina lako katika Mikocheni B,
In the name of Jesus Christ of Nazareth, we pray and we believe in Jesus' awesome name.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba yote na kuamini katika jina la Yesu la ajabu.
Somebody say amen.
Na mtu mmoja aseme amen.
Hallelujah. Mpigie Bwana makofi. Now, I've got two ladies, one of them from South Africa and one of them from here, my guests.
Kuna wanawake wawili au wamama wawili, mmoja ametokea Afrika Kusini, wadada wawili, na mwingine ni hapa hapa.
Wadada wawili. Mmekaa wapi? I need to see you. Where are you sitting?
Mko wapi? Mmekaa wapi? Nahitaji kuwaona.
Yes, I'm going. Where are you sitting? I'm so sorry, Tabiseng, I'm going to be going to Swahili. I'm going to go to Swahili, and so I might, you just be here and enjoy whatever is happening. Huyo ni Mwafrika Kusini, hataelewa Swahili, lakini bora awe kanisani. Kuna Yesu hapo kanisani, shetani ako kule nje. Kwa hivyo kuwa kanisani ni heri. Haleluya. Sasa ningependa kurudia kwa haraka sana, kwa sababu ningependa kutumia lisali moja. Ningependa kurudia kwa haraka sana tulichojifundisha jana. Tuliweza kuelewa ya kwamba hatukuokoka kwa sababu tuliamka tukaamua tunataka tuokoke. Tuliokoka kwa sababu wokovu ulitukujia, wokovu ulikuja kwetu. Na wokovu uliokuja kwetu uliletwa Na kile kinaitwa neema. Haukuokoka kwa sababu wewe ni heri kuliko mwingine, uliokoka kwa sababu Mungu alikutumia wokovu kwa njia ya neema. Wokovu uliopata, hakuna chochote ambacho ungelifanya ili ukaweze kupata wokovu huo, kwa sababu kile ambacho Yesu alifanya msalabani ndicho kilikuwa the token, kitu kilichoingiza katika wokovu huu. Kwa hivyo sio yale ambayo ulifanya ndiyo yalikufanya uweze kupata wokovu, ni yale ambayo alifanya msalabani. Kwa hivyo neema ikakuletea wokovu. Lakini mwandishi wa kitabu cha Kiebrania anasema ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuja na wokovu huu ambao yamekuja. Amesema kwamba we are persuaded of better things.
Tumeshawishika kwa mambo mazuri.
We are persuaded of better things.
Tumeshawishika kwa mambo mazuri.
The things that accompany salvation.
Vitu ambavyo vimekuja pamoja na wokovu.
Kwa hivyo wokovu haukuja tu, kuna mambo yaliyokuja na wokovu. Na usiku wa leo sikuja tu peke yangu kufundisha, nimekuja na hao watu ambao wamekaa katika huduma yangu miaka mingi pamoja katika kanisa hii. Kwa hivyo wokovu haukuja tu. Niliweza kupeana example fulani nikasema ya kwamba unapokuwa na combination ama nambari za kufungua bagi na kuweza kufungua hiyo bagi na kuangalia kilicho ndani yake na kutoa na kuzitumia, basi unapata faida ya bagi. Kuna watu wengi wanasherehekea wokovu, wanasema mimi niliokoka mwaka wa 2005, lakini hawajafanya kazi na kutia bidii ili waweze kufungua kilichokuja na wokovu. Maana kuna vitu vizuri ambavyo vilikuja na wokovu, na ukiweza kufungua hiyo bagi na kuona vitu vilivyokuja na wokovu, utaweza kutembea katika dunia hii ukiyaonyesha ya kwamba wewe umepokea hivyo vitu vilivyokuja na wokovu. Usipofungua bagi itakuwa ni mdomo tu na ndimi tu, na hiyo ndio shida niliyo nayo na Wapentekoste. Tunaongea ndimi kubwa, lakini hatuwezi kulipa kodi. Ndimi tunaongea nazo kwa urefu, lakini hela hakuna. Tumefilisika kabisa. Sasa tumegundua kwamba wokovu ulikuja na vitu kadhaa. Jambo la kwanza, unaponena the word redemption, redemption.
Ukombozi.
I'm going to try to run very fast. I've got so much thing to put. Redemption.
Ukombozi.
When you talk about redemption, you're talking about buying back.
Unapoongelea kuhusu ukombozi, unaongelea kuhusu kurudishwa kwa kununuliwa.
Buying back from the slave market
Kurudishwa kwa kununua kutoka katika soko la utumwa kwa kulipa gharama.
by paying a price. And when you pay the price and you buy back,
Kwa unapolipa gharama na ukarudisha kwa kununua,
you don't make what you bought a slave.
kwa hiyo haukifanyi kile ambacho umenunua kuwa mtumwa, unakiachilia.
You release it. And so tulipokombolewa, when we were redeemed, Jesus paid the price.
Tulipokombolewa sasa, Yesu alilipa gharama, kwa hiyo akatununua kwa kuturudisha.
And he bought us. And he did not make us slaves to sin again.
Kwa hiyo hakutufanya kuwa watumwa kutenda dhambi tena,
But he made us free and free indeed.
lakini alitufanya tuwe huru tena, kuwa huru kweli kweli.
And now that being bought, that freedom, that deliverance, iko na 5 ideas.
Sasa ule uhuru, ule ukombozi, kuna mawazo matano ndani yake:
Ni ukombozi kutoka katika dhambi, ukombozi kutoka kwa mauti, ukombozi kutoka kwa magonjwa, ukombozi kutoka kwa umaskini na ukombozi kutoka kwa shetani mwenyewe. Inamaanisha kwamba shetani hana mamlaka juu yako na umaskini hauna mamlaka juu yako. Na tukamaliza hivi jana ya kwamba kuokoka peke yake bila kujua, bila kuelewa, hautaweza kuleta tofauti katika maisha yako. Watu wengi wameokoka lakini hawajafikia mahali pa kuelewa na kuweza kuunderstand knowledge of truth.
kujua maarifa yaliyo ya kweli,
Ni ukweli unaoujua ndio unaokupatia uhuru wa kuweza kutembea katika ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo leo ningependa tuanzie pale pale ya kwamba mojawapo ya vitu ambavyo Mungu ametuletea na wokovu unaitwa kufanikiwa, prosperity, mafanikio.
mafanikio.
Wokovu hauwezi ukaja na kukamilika katika maisha yako kama haujaelewa ya kwamba Mafanikio ni mojawapo ya vitu ambavyo wokovu umetuletea sisi, lakini watu wengi wamefundishwa vibaya, wakaambiwa ya kwamba kutokuwa na hela na kutokufanikiwa kuna kufanya uwe mnyenyekevu, unanyenyekea. That the more broke you are, the more humble you are.
Na kwamba jinsi ambavyo umefilisika ndivyo unavyozidi kuwa mnyenyekevu,
Ya kwamba kufilisika ni kunyenyekea. Na kwa hivyo watu wengi hata kama hawana hela, hawana chakula, hawana karo za shule, hawana kodi, wanamwambia Mungu asante kwa sababu ya maisha, lakini Mungu hajatuita tuishi tu. Mungu ametuita ili tukaweze ku create an impact,
kutengeneza mguso wa mabadiliko.
tukaweze kugusa watu wengine. Haukuzaliwa uishi peke yako, uishi maisha yako, alafu ufe baada ya miaka mingi ya kuishi na usiache impact ama mabadiliko katika dunia hii. Siku ambayo ulishikwa mimba yako when you got conceived, ilipotungwa, mimba yako ilipotungwa, siku hiyo Mungu alipeana katika ulimwengu huu mtu ambaye ana uwezo akiweza kutembea na Mungu wa kugusa maisha za watu wengine wote.
Mimba yako ilipotungwa,
Naweza kusikia amina? Amina. Tunapojua tunachostahili kujua, inabadilisha msimamo wetu tulipo, mahali tulipo. Tunaanza kutembea tukielekea katika maeneo na viwango vya ufalme wa Mungu, the kingdom of God.
ufalme wa Mungu.
Asante. Leo katika barua ya tatu ya Yohana tulisoma jana mstari wa pili, inasema ya kwamba above all, here you go now.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
I wish above all, beloved, that you may prosper
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
and be in good health,
na uwe na afya yako
even as your soul prospers.
kama vile nafsi yako ifanikiwavyo,
Vivyo hivyo ufanisi inasema that you may prosper even as your soul prospers.
ili ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo,
Nafsi, even as your soul prospers.
nafsi yako ifanikiwavyo,
Inamaanisha ya kwamba kufanikiwa kwako unaanza katika nafsi yako. Kama vile nafsi yako inavyofanikiwa ndivyo wewe unaweza kufanikiwa. Maanake nafsi yako usipofanikiwa hauwezi ukafanikiwa. Unapookoka, wokovu ama vile Yesu alipokuwa msalabani, unaleta uhai katika roho yako ya ndani. Your inner man is quickened.
roho yako nayo inauishwa.
Mawazo yako ni kazi yako ili ukaweze kuyabadilisha. Ufanisi wa kweli sio hela ulizo nazo katika benki. Ufanisi wa kweli sio gari unayoiendesha. Ndio maana watu weusi wanapotengeneza hela wanakimbia kununua gari, gari kubwa. Umetengeneza shilingi milioni 50, alafu ununua gari shilingi milioni 45. Shida kubwa ni kwamba watu wengi wana shida na their identity, utambulisho wao. Na kwa sababu ya shida ya utambulisho, tunaanza kununua vitu na tunaanza kutumia hela ili tukaweze kurekebisha shida yetu ya utambulisho wetu. Maana mtu anapoingia na Range Rover, angependa watu wengine waone kwamba anaendesha Range Rover. Na hii ndio imeharibu wafanya biashara wengi katika bara letu la Afrika. Unapoanza kutengeneza hela, kama una shida ya utambulisho, kama kuna shida za identity, kama unataka vitu viweze kukuongeza identity, unaanza kununua vitu. Kwa hivyo ningependa kwanza kutambulisha na kudefine,
Kutafasiri au kuelezea.
kuelezea maana ya kufanikiwa. Sio kuwa na pesa katika benki, pesa nyingi, sio kuwa na manyumba 100, sio kuwa na magari. Kufanikiwa ni kuweza kuwa katika mpango wa Mungu kama ilivyoelezewa katika Biblia, Katika uwote wako. Maana yake roho yako lazima iwe mahali sawa, nafsi yako lazima iwe mahali sawa, na mwili wako lazima uwe mahali sawa. Nimefundisha na ninaandika kitabu ya theolojia nne za hela. Unaposema hela katika Biblia kuna theolojia nne ambazo najaribu kufundisha na nimeandika kitabu sasa hivi. Na katika hiyo mafundisho kuna kile kinaitwa stewardship. Stewardship.
Kuwa wakili,
Kwa wakili, jinsi ya kuwa manager, kumanage,
kuongoza au kutawala, kutunza kitu kwa ajili ya
kutunza kitu ulichopewa kwa njia iliyo sawa, kwa sababu hiyo milioni 1 Mungu amekupatia ni kiwango tu ili aweze kujaribu kama unaweza kutunza hiyo milioni 1 vizuri, ndio aweze kuongezea. Lakini kama una shida ya kutunza milioni 1, hautaweza milioni 100. Kwa hivyo ni heri tuachane na milioni 100, tukae tu na ndimi na roho. Maana kama huwezi kutunza milioni 1, na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi katika kanuni zake. Ningependa unisikize kabisa karibu siku wa leo. Mwili wako, nisikize vizuri, jinsi unavyoitunza mwili wako inaweza ku determine,
kuamua.
kuamua Mungu ata invest, ataweka ndani yako kiwango gani. Maana wewe sio roho tu, wewe ni roho, uko na nafsi na unaishi katika mwili. Ndio maana James anasema ya kwamba John, barua ya Yohana anasema kwamba ningependa ya kwamba ukaweze kufanikiwa wewe kwanza, na hiyo wewe ni roho yako. Wokovu ndio mlango ya kwanza kufanikiwa. Hauwezi ukafanikiwa kiroho kama hujaokoka. Kwa hivyo hiyo lazima tumalizane nayo, tusettle. Unapofanikiwa kwa kuokoka kiroho, unaanza kubadilisha nia. Anasema sasa uendelee kufanikiwa nia yako inavyobadilika, ama nafsi yako inavyofanikiwa, na uwe katika afya nzuri. Ukishika hii tumemaliza leo, ya kwamba wewe sio nafsi tu, wewe sio roho tu, na wewe sio mwili. Wewe una utatu ndani yako, maana umeumbwa katika image, katika sura ya Mungu, na Mungu ni Trinity, utatu.
Sura.
Na wewe pia uko na utatu ndani yako. Wewe una roho, wewe una nafsi na unaishi katika mwili. Tukiongea juu ya kufanikiwa kwa kweli kwa kibibilia, lazima yote hayo yafanikiwe. Tulipoanza kufundisha haya kule kwetu nyumbani, tulianza kupambana na watu wanaume, na mtanisamehe tafadhali. Mama alinialika na nikaja, na ninafurahi nilikuja. Mtanisamehe, maana maneno tutakayosema sasa mengine naweza yakaumiza, mengine ni machungu. Kwa hiyo nyumbani tukakubaliana vizuri ya kwamba ukiwa miaka 45 ukirudi chini, hakuna haja ya kubeba tumbo kubwa na wewe ni mwanaume. Wanaume hawana mimba. Njoo. Tukitaka kujua afya yako ikoje, si lazima wachukue damu. Siku hizi wanaangalia hapa, wana mahali mshipi huko, hapo chini ya mshipi, wakiweza kuona idadi ya mafuta iliyo pale chini, inaweza kuwaambia ya kwamba afya yako inaelekea wapi miaka 5 ijayo. Mama, hii ninafundisha vizuri. Kwa hivyo tukaanza kuambia wanaume ya kwamba kama tutafanikiwa, kama Mungu anatupatia, God, I need you today, I need you Lord. Kama Mungu anatupatia mali, inheritance yenye itatuzidi sisi, Ili watoto wetu na watoto wa watoto wetu waweze kusema ya kwamba mama ama baba aliishi. Lazima tupite kiroho, tuingie katika ukweli, practicality, na tuweze kusoma Biblia vizuri. Inasema ya kwamba ninaomba ya kwamba mfanikiwe, roho ifanikiwe, nafsi ifanikiwe, mwili iwe na afya. Tukaanza mama katika kampeni ya kuambia Mungu atufanikishe, tukaanza kuingia katika inaitwa nutrition.
Virutubisho, vyakula vya virutubisho.
Nutrition, vile watu wanavyokula. Utashangaa ya kwamba kuna vitu ambavyo hautahili kula baada ya saa 12 jioni, maana mwili haiwezi ikazivunja chini ikazidigest. Utagundua ya kwamba kuna vinywaji ukichukua uweke kwa mdomo na ukunywe na umeze, ni sawa na kunywa sumu isiyoweza kukuua ghafla, lakini itakuua baadaye. Unapokula ugali saa 4 usiku, unapokula chapati saa 5 usiku, unapokunywa chai vikombe 7 siku moja, vijiko tatu tatu kila moja, vijiko 21 ya sukari kwa siku moja, kwa mwili ambao Mungu alikupatia ili utunze. Unapoingiza hizo vitu katika mwili wako, lazima ujue ya kwamba kama Mungu atakufanikisha, anayaangalia hayo yote. Sema amina. Utakunywa maji kidogo 6, hiyo ni lita 3. Mwili wako ulitengenezwa ili ukaweze kupata anga, ikiwa chini kidogo ni lita 3 ya maji. Ningependa ufanikiwe na uwe katika afya kama nafsi yako inavyofanikiwa. Leo nimepiga simu Afrika Kusini, jamaa amejaribu kunipigia simu, nikachukua simu nikaenda kwa wifi, kwa WhatsApp, nikampigia simu back. Nikamwambia unipigia simu mara 7, kuna shida gani? Sema nilikuwa nataka nikwambie mahali tuko katika hii biashara na ili uweze kutuombea. Nikasema sawa, hebu niambie nasikiza. Akaanza kuongea. Mambo ni magumu, haitawezekana, hii haitafanyikana. Yule jamaa mwingine ana shida, huyu mwingine amefanya hivi. Akaongea dakika 5, na katika hizo dakika 5 alizoongea sikusikia jambo moja ambalo lilikuwa positive,
La mafanikio au la kuona mafanikio.
kuona mambo kwa njia tofauti. Nikamwambia mimi sina la kusema, umemaliza stori zako zote na hakuna jambo ulilolisema ambalo lilikuwa positive. Kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Sasa kama unawaza namna hiyo ya kwamba kila kitu kimeharibika. Sasa nimeingia katika biashara fulani juzi, na hiyo biashara sio rahisi kwa sababu watu wengi wanajaribu wanatoka, wanajaribu wanatoka. Na mimi nimeamua nikaingia, maana aliyenialika katika biashara najua naweza nikaifanya. Nikafika Kenya, nikipitia hivi nikaita jamaa fulani, wakaja kwa airport, nilikuwa na saa 3 ya kusomea pale, nilikuwa na watu katika airport kuongea nao. Nikakaa nikasema sikizeni, nilikuwa na watu wangu ambao huwa na wamenta naongea katika maisha zao. Nimeamua kuingia katika biashara fulani na ningependa nikipata ground nzuri, ningependa kuingia katika biashara. Walikuwa karibu watu 6. Mmoja wao akasema hiyo biashara tumejaribu. Hiyo ni ngumu hiyo hapa na hapa imekuwa ngumu kabisa. Nikamwambia wewe kando. Nenda kunywa chai pale kwa mkahawa mwingine, tukimaliza tutakuita. Na sikucheza mchezo, nikamtoa katika, akaenda kando. Nikamwambia jambo la kwanza lazima ufanye kama utafanikiwa, lazima uwe na nia tofauti. Kwa hiyo nafsi lazima ibadilike kwa kutumia neno la Mungu kuonyesha baadaye. Mwili Ishi unaweza ukakaribisha magonjwa kivyake. Pepo hamna, ibilisi hayupo, ni jinsi tunavyoishi. Yale niliyoyaona kwa Biblia, nitaishi mpaka nifike miaka 110. Yaani nyinyi mnafikiri nina miaka 25. Nikwambia miaka yangu utaamini. Maana kama nina miaka 25. Apostle, mwezi wa 12 mwaka jana nilikuwa na kilo 89. Niko na 78 sasa. Na si ugonjwa. Sijagonjeka. Mwili. Sijui kwa nini Roho wa Mungu anakaa pale. Kuna magonjwa mengi tunaweza kuyazuia. Na sasa tunaongea juu ya hela, ufanisi. Mungu akufungulie miradi, akufungulie milango, akupatie hela, alete investors. Sasa ataleta investors kwa mwili ambao utakufa miaka 3 ijayo. Mwambie jirani wako, ikifika usiku, kama sauti ya juu kabisa, wakati wa kulala, zima simu na ulale. Sikiza, tunapoanza kufunga, kuna nia kadhaa kule nje ambazo lazima tubadilishe ili tuwe na hela, tuwe na ufanisi. Na nia ya kwanza ni nia inayosema ya kwamba hela ni ya kishetani, hela ni mbaya. Money is evil. What is evil in
Uovu.
money? Ya kwamba hela ina uovu, uovu wa hela. Na wanatumia andiko moja ambao wamebadilisha maana yake, Timotheo wa kwanza 6:10 mstari wa 10, wanasema ya kwamba hela ndio chanzo cha uovu wote. Lakini Timotheo hakuandika hivyo. Timotheo alisema kwa ukweli kabisa kwamba kupenda hela, the love of money, upendo wa hela ndio chanzo cha maovu yote. Kwa nini? Kwa sababu hela sio ya kupendwa, hela ni ya kutumika. Uhusiano katikati ya roho yako na hela ndiyo iwezayo kuanza maovu yote, lakini hela yenyewe haileti maovu. It's not evil. Swahili, it's not evil, sio ovu.
Sio ovu.
Na kama unafikiri ni ovu, unafanya kazi hili kila siku. Wangapi wako na hela? Hebu toa hela sasa. Naanza maneno. Toa hela sasa. Okay. Tafuta nyingine, hii ni yangu. Tafuta hela. Hebu nione hela. Kila mahali. Peperusha. Sawa. Weka hiyo hela kwa mkono uangalie. Nataka kufundisha sasa. Hii ni karatasi iliyotoka katika mti. Hakuna uovu ulio katika hii karatasi. Uovu unaanza wakati roho yako imeanza kuipenda hii karatasi. Lakini hii karatasi haina uovu. Kile hii karatasi iko nayo ni roho, a spirit. Money has a spirit.
Pesa ina roho.
There's a spirit behind money.
Kwa kuna roho nyuma ya pesa.
Ni rahisi na ni andiko kweli. Ngamia ingie katika shindano, shimo ya shindano kuliko mtu tajiri aingie katika ufalme wa Mungu. Lakini hawaelewi context ni nini. The same Biblia hiyo inatuambia ya kwamba huyu huyu Mungu, watu waliotembea naye katika Biblia hawakufilisika. Ibrahimu, Mwanzo 13 mstari wa 2 inasema ya kwamba alikuwa tajiri sana wa mifugo na silver. What is silver?
Fedha.
Na fedha na dhahabu. Ibrahimu alikuwa tajiri sana wa mifugo na fedha na dhahabu. Mbona Biblia tuambie hivyo kama kuwa na fedha ni uovu? Na Biblia inasema ya kwamba uhusiano wetu na Kristo unatuunganisha na Ibrahimu, na kama Ibrahimu alikuwa tajiri sana na mifugo na fedha na dhahabu, na Kristo ametuleta katika urithi wa Kiibrahimu, basi nasema ya kwamba sisi pia Mungu lengo lake sio tuwe tuna ya kutosha.
Huyu ni Ibrahim.
Baada ya kutembea na Mungu alikuwa tajiri kabisa. Mwanzo 26 mstari wa 12. Inua mkono wa kulia kila mahali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jioni ya leo navunja kila nira na kila ngome na laana yoyote ni yako kwa njia ya damu. Laana zilizotoka kwa mababu zako zikaja kwa baba zako, zikaja kwa maisha yako. Hizo laana zote ambazo zimetukujia kwa sababu ya tabia ya watu na utamaduni wa watu na mafikra ya watu ambazo zimeharibika, hizo laana zote usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nazivunja leo. Natangaza hapa Mlima wa Moto Mikocheni B ya kwamba kuanzia usiku wa leo utaanza kuona neema inayoleta hela katika jamii za watu wa Mungu ambao wako na agano na Mungu mwenyewe, agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Usiku wa leo katika jina la Yesu na kufungua ili uweze kutembea katika hali ya kufanikiwa ambayo hakuna mtu yoyote katika jamii yenu amewahi kutembelea hapo mwanzoni, katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Endoroboshi hadakaya Hiroboshanda namayaha Leboboshi kanda mahaya Neleboshanda gadaha Nikanda mashaka. Kama hela ni ovu, ni mbovu, kwa nini Ibrahimu akafanikiwa? Kwa nini Isaka akafanikiwa? Kwa nini Yakobo akafanikiwa? Mpaka Esau. Biblia isemi Mungu wa Yakobo, Isaka na Esau. Holy Ghost of God. Rebeka ameshikamana na Yakobo. So every time God gives you a fruit,
Kwa kila wakati Mungu anapokupatia tunda, amekupatia fursa ya kuwa mlaji au mpandaji.
He has given you an opportunity to be an eater or a sower. Every time you get a salary,
Wapenda, kila wakati unapopata mshahara ni tunda hilo, lakini kuna mbegu ndani yake.
it is a fruit, but the seed in it. If you kill the seeding principle,
Kwa hiyo kama ukiua mbegu, kwenda hautapata matunda hapo baadaye.
you will not have a future. And I sat with some horticulture experts.
Na hapa kuna
I sat with some horticulture experts,
Niliwahi kukaa na baadhi ya watu ambao wataalamu wa mila na desturi, agriculture, wakulima.
agriculture experts. Agriculture. And I will surprise you
Na hili ndilo kushangaza
that 80% of seeds are bitter.
ya kwamba 80% ya mbegu ni chungu.
80% of seeds are bitter.
80% za mbegu ni chungu.
Why?
Kwa nini?
They were never meant to be eaten.
Hazikuumbwa kwa ajili ya kuliwa.
Okay, msimu huu ni msimu wa maembe, sawa? Hebu nenda kule nje chukua embe ukule mbegu yake. Au machungwa. Shida ya Afrika, tumekula na tumekula mbegu na tukakula matunda. Everybody, come out.
Kila mmoja njoo mbele.
Take your bags.
Chukua begi lako.
Take your staff.
Chukua vitu vyako vyote.
Huu mwaka wa 2017 kuna baadhi wenu tutakutana kule juu. Njoo kabisa, njoo. Umaskini ni mbaya. Maskini, watu maskini wana mawazo mengi. Hapo wanasahau kusugua meno. Tena jamaa saa 10 meno bado anasukuma wiki za jana. Amesahau, si ati hataki kusugua meno, amesahau. Lazima uwe na discipline ya kuamka, discipline ya kusoma. Wiki hii unasoma kitabu gani? Weka kitabu kwa choo. Kila wakati ukienda kwa choo hauendi dakika 5, unaenda dakika 15 unasoma. Someone say discipline. Amina. Inua mkono. Thank you, Jesus. Inua kabisa juu. Now open up the fountains of heaven.
Fungua madirisha ya maji kutoka juu mbinguni.
Do something supernatural.
Fanya kitu kwa uweza wako wa kiungu.
Open up doors that nobody can open.
Fungua milango ambayo hakuna mtu awezaye kufungua.
Windows.
Fungua madirisha.
Opportunities.
Fungua fursa.
Doors.
Fungua milango.
Ideas.
Fungua mawazo ya ubunifu.
Anointing.
Mafuta.
Grace.
Neema.
Favor.
Uwezo.
Enablement.
Kuwezeshwa.
Break poverty.
Uvunje umaskini.
And open up a door of the supernatural to the glory of your name.
Ufungue milango ya kiungu kwa utukufu wa jina lako.
Now in this building, I declare
Na katika jengo hili ninatangaza
that men and women that have been trying to pull through in business,
ya kwamba wanawake na wanaume ambao wamejaribu kutoboza katika biashara lakini kuna vipingamizi,
but there was hindrances, release into their lives extraordinary favor,
achilia katika maisha yao kibali kisichokuwa cha kawaida, kwa sababu wako tayari
because they are ready to walk in a lifestyle
kuweza kutembea katika aina ya maisha
that will change a generation.
ambayo yatabadilisha vizazi na hata vizazi, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Inua mkono huo juu kabisa na useme hii kwa sauti ya juu. Sema, usiku wa leo naingia katika agano na Mungu Aliyeniokoa na akanipa kibali katika ukuu ulioniandalia katika maisha yangu. Uvivu nimeachana nayo, kazi nitafanya, kanuni za kibibilia nitazitii ili nikaweze kufanikiwa kwa uwote, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Pigia Yesu makofi.